Mheshimiwa Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, Mheshimiwa Baba Paroko Father Kadudu, Mheshimiwa Shemasi, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume kama wapo, na walei wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kwa kipekee, kwanza kabisa kwa niaba ya halmashauri ya walei, tunamkaribisha sana baba yetu Askofu Vitalis Msimbe, na tulikuwa na kiu siku nyingi kwamba tulikuwa tunatamani kusali pamoja naye sisi wanamzumbe. Hivyo basi nami kwa niaba ya halmashauri ya walei nachukua nafasi hii baba kukushukuru sana. Tumefurahi sana kwa ujio wako na ninasema karibu sana. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Ameweza kutoa muda wake na ameweza kuhudumia misa zote mbili, kuanzia misa ya kwanza tulikuwa naye na katika misa hii pia. Nipende pia kuwashukuru vyombo vyetu. Nafikiri hapa mbele kuna vyombo vya habari ambavyo vinarusha matangazo yetu moja kwa moja. Kuna Jugo Media kutoka Dar es Salaam, pia kuna Church Media ambao wanatokea Iringa. Hivyo basi unaweza ukaingia hata baadaye YouTube ukaona moja kwa moja ambavyo wanaendelea kufanya kazi yao vizuri. Basi nipende kuchukua nafasi hii kama ambavyo tulikuwa tumetangaziana Jumapili iliyopita kwamba kila mmoja wetu kutokana na furaha aliyonayo, kutokana na tukio hili ambalo ni muhimu sana kwa wanamzumbe, kama tunavyojua kwamba Baba Askofu amekuja kwetu leo kusali nasi na kuna parokia nyingi sana karibu 70 na hivyo basi yawezekana tusimuone tena akaja mwakani, ingawa tuna imani kwamba mwaka huu tuna kipaimara. Nami kwa niaba ya halmashauri ya walei tunamuomba sana kwamba aweze pia kurudi mwaka huu kwa ajili ya kuwapatia vijana wetu kipaimara. Itampendeza Mungu sana Baba kama utatupatia nafasi nyingine ya kuweza kusali na sisi. Hivyo basi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru pia Baba Paroko, na nimuombe sasa Baba Paroko aweze kumnyanyua mgeni wetu, na kila mmoja wetu mahala alipo ajiandae kwa chochote kwa ajili ya kupata baraka kutoka kwa Baba Askofu. Chochote ulicho nacho, kama huna chochote basi unaweza ukafika mbele kwa ajili ya kupata baraka. Kama nilivyosema, mambo kama haya yanatokea mara moja sana. Kila mmoja angalie pochi yake aiweke vizuri kwa ajili ya kumshukuru. Hatujawahi kumshukuru tangu pale alipopata uaskofu. Alikuja hapa akiwa msimamizi. Hivyo basi kwa furaha tulionayo niwaalike ndugu waumini wanamzumbe kama kawaida yetu, tumshangilie baba, pia tumshike mkono kwa kumpongeza kuwa askofu wa jimbo la Morogoro. Baba Paroko, naomba unisaidie kuweza kumnyanyua Baba Askofu kama tulivyofanya katika misa ya pili, basi waumini waweze kumshika mkono. Niwaombe kwaya mtuongoze. Karibuni sana. Naomba wasimamizi tuongoze,